Tumekuja kwako peke yako, maana peke yako wewe umebeba msaada. Asante kwa ajili ya baba, asante kwa ajili ya mama, asante kwa ajili ya siku yetu hii ya pili ya maombi mbele ya madhabahu ya kwako. Biblia inasema namna hii haiwezekaniki pasipo kufunga na kuomba. Kuna vitu haviwezekani kwenye biashara za kwetu, kuna vitu haviwezekani kwenye ndoa za kwetu, kuna vitu haviwezekani kwenye miili ya kwetu, ila tu tukifunga na kuomba vinawezekana. Na ndio maana tumekuja mbele zako kwa ibada hii. Ndio maana tumekuja mbele za uso wako kwa ibada hii. Ninajua upako wako uko mahali hapa na nguvu za kwako ziko mahali hapa. Tukijua peke yako kwako kuna msaada, peke yako kuna kimbilio, peke yako kuna nguvu isiyokuwa na kikomo. Marejendali wote ndani ya Biblia walikuwa na tabia ya kufunga, na ndio maana na sisi tunasogea kwa kufunga mbele ya madhabahu ya kwako. Tunakushukuru hata kwa ajili ya baba yetu, mchungaji wetu Levi Godlisten Nkya, kwa ajili ya maono haya. Mungu wa miungu, ilikuwa rahisi tungekuwa tuna ibada za kawaida, lakini Mungu tunaomba hiki ambacho Mungu amembebesha ndani ya moyo wa kwake, mzigo huu ambao ninajua katika namna ya damu na nyama, namna ya roho sio mwepesi. Mungu tusaidie tuufikishe pale unapotakiwa kufika. Mapenzi ya kwako yakatimizwe. Mtu awaye yoyote asije akasimama kinyume na kusudi hili. Na kwa sababu mapenzi haya ni ya kwako, acha akawe amina na kweli. Nimemwombea mmoja mmoja aliyekuwepo hapa, anayetusikiliza kwa njia ya redio Betheli, anayetusikiliza kwa njia ya redio Salem, anayetusikiliza kwa YouTube, kwa Facebook. Mungu wa miungu, utuhudumie kwa pamoja. Tuko tayari kusikia kutoka kwako, ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo msalaba, na kila aliye na matumaini ya kwamba Bwana ataongea naye leo waziwazi na aseme amen. Alafu mpigie Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele, na unaweza ukaketi panapo uwepo wa Bwana. Pigie tena Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamshukuru Yesu wa msalaba kwa ajili ya siku hii ya pili ya mafungo yetu haya ya siku 40. Tunaamini tutamuona Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na kwa sababu hiyo tutaendelea pale ambapo tulikuwa tumeishia jana, tutaendelea leo tena na tutaona Mungu anatupeleka mpaka wapi. Nirudie tu maneno yale ambayo baba ametoka kuyasema kwamba kuna kitu tunakitarajia kutoka kwa Bwana. Kuna jambo tunalitarajia kutoka kwa Bwana, tunamtarajia Mungu atutokee. Kwa hiyo kaa mkao wa kutarajia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kaa mkao wa kufanyaje? Wa kutarajia, kwa sababu liko jambo, kiko kitu ambacho Mungu anatamani afanye kwa ajili yangu na kwa ajili ya kwako pia. Waliokuwako jana tulikuwa tukijifunza kichwa cha somo kinachosema kwa nini tunafunga, kwa nini tunafunga, why are we fasting, kwa nini tunafunga. Na nilipotoka hapa nilikuwa sijajuaga kama kuna watu wanafuatilia sana ibada zetu hizi za hapa kwa ukubwa ule, kwa sababu watu leo wengi walinitafuta, ambao wengine wako, kuna wawili walikuwa wako Kongo, wengine wako hapa hapa Dar es Salaam, na mwingine kutoka kule Sweden ananiambia somo la jana lilikuwa la baraka sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mimi nikamtukuza Mungu kama Mungu anaweza kaongea na kanisa la kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nilipotoka, moja ya mama yetu hapa akaniambia leo nimesikia mwanzo mwisho. Yaani aliniambia ibada leo nimeisikia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na najua kwa sababu jana uinjilisti haukuwepo, kwa hiyo alikuwa anasikia vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunamfurahia Mungu kwa ajili ya neema hiyo kubwa na nzuri ambayo ameweza kuiachilia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tajitahidi kuisikiliza sauti ya Mungu ndani. Uinjilisti ukija mtatulehemu tu watumishi wa Bwana. Wakati mwingine huku ndipo maisha yetu yalipo. Kwa hiyo tukifundisha, jina la Bwana linatukuzwa na kubarikiwa. Jana nilifundisha kwa nini tunafunga. Na nilianza kwa maneno haya nikasema, hatufungi kwa sababu ya Mungu, Kufunga sio kwa sababu ya Mungu, kufunga ni kwa sababu yako. Ndio maneno ambayo nilianza nayo jana. Nikasema kufunga sio kwa sababu ya Mungu, kufunga ni kwa sababu ya kwako. Mfungo una faida kwa mfungaji. Hiko ndicho ambacho nilikizungumza jana, nilianza kwa maneno hayo. Na nilieleza vitu vingi sana ambavyo siwezi kuvielezea siku ya leo. Nilieleza aina tatu za mifungo na nikasema tunaweza tukafunga roho, japo sishauri kuwa na mfungo wa roho, lakini tunaweza tukafunga nafsi, lakini tunaweza tukafunga mwili pia, mfungo ambao tulio wengi tumeuzoea, mfungo wa mwili ambao tunaufanya. Na leo ninatamani nizungumze na wewe kwenye eneo hili ama kwenye kipengele hiki, ni mwendelezo wa yale ambayo tulikuwa tumeanza nayo jana. Nataka nizungumze na wewe mwili wako, andika kichwa iko, mwili wako kama kibebeo cha nguvu za Mungu. Mwili wako kama kibebeo cha nguvu za Mungu. Mwili wako kama kibebeo. Mwili wako. Sasa usinirudishie mimi tena ukaniambia mwili wako. Wewe weka mwili wangu. Mwili wako kama kibebeo cha nguvu za Mungu. Mwili wako kama kibebeo cha nguvu za Mungu. Mwili wako ama mwili wangu kama kibebeo, kibebeo cha nguvu za Mungu. Nisikilize vizuri sana. Ukinipata vizuri kwenye hili somo, kuna maeneo mengi Mungu atakupa neema kuvuka, na ninaamini hautabaki kama ulivyo kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninaamini hautabaki kama ulivyo kabisa. Ninaamini kabisa kwamba Mungu hatakuacha kama vile ulivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 na mstari ule wa 19. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 19. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari ule wa 19. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari ule wa 19, utakutana na maneno haya: au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Ninarudia tena, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nianze kwa kusema maneno haya. Moja ya kazi ambayo Yesu aliifanya msalabani ilikuwa ni kubadilisha miili ya kwetu ifanyike kuwa hekalu la Mungu. Moja ya kazi ambayo Yesu aliifanya ilikuwa ni kubadili mwili wangu mimi Mfinanga, ilikuwa ni kubadili mwili wako wewe na kuubadilisha uwe hekalu la Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zamani kabla Yesu hajafa na kufufuka, utakuja kugundua ya kwamba Mungu alikuwa anapatikana kwenye milima na pamoja kwenye hekalu lilipo, ndipo Mungu alipokuwa anapatikana. Na ndio maana unaona moja ya kitu ambacho Yesu anamwambia mwanamke Msamaria alipokutana naye kisimani, akasema saa inakuja, sasa imefika, sasa ipo, ambao waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Alafu pale mbele anazungumza haya maneno, hamtamwabudu tena Baba katika milima ile, wala hamtaenda tena Yerusalemu. Sasa unisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Kipindi cha Agano la Kale ulikuwa ukitaka kukutana na Mungu ni lazima utafute hekalu lilipo. Ilikuwa kama unataka kukutana na Mungu ilikuwa ni lazima uende panapo milima.
Ndio maana unamsikia Daudi mara kadha wa kadha anazungumza habari ya mlima mtakatifu wa Bwana, mlima mtakatifu wa Bwana, mlima mtakatifu wa Bwana. Ni nani atakayepanda katika mlima mtakatifu wa Bwana? Tafsiri ya kwake ilikuwa kama unatamani kukutana na Mungu ni aidha utafute hekalu lilipo. Na ndio maana kama msomaji mzuri wa Biblia ukisoma nyaraka alizokuwa anaandika Paulo mara kadha wa kadha, utamsikia akizungumza habari akifika mahali ilikuwa lazima atafute hekalu. Na kipindi kile ili hekalu liwepo lazima wapatikane wanaume 12 wa Kiyahudi ndio hekalu linaanzishwa. Kwa hiyo ilikuwa kama unatamani kukutana na Mungu lazima hekalu liwepo. Na ndio maana mpaka leo kwenye nchi ya Israeli moja ya kitu muhimu ambacho kinaonyesha ishara Mungu yupo ni pamoja na uwepo wa hekalu. Katika tafsiri nyingine, walikuwa hawawezi kufanya ibada kama hekalu alipo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Maana yake walikuwa wanaamini ili ibada ikamilike lazima liwepo hekalu litakalofanya ibada ikamilike. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Yesu anakuja anabadilisha codes of conduct, anabadilisha mfumo. Anasema hamtaniabudu tena Yerusalemu wala kwenye milima ile, kwa sababu Mungu ni roho. Kwa hiyo anaitoa ibada ya kwenye mahali, anaiingiza ibada moyoni. Hello. Hello. Anaitoa ibada ya kwenye geographical location, alafu anairudisha rohoni. Okay, nikupe mfano utanielewa. Wenzetu walipopewa amri 10 za Mungu walikuwa wanazifunga kwenye mapaji ya uso na kwenye mikono ili wasisahau. Wenzetu walipopewa amri 10 za Mungu walikuwa wanazifunga kwenye mapaji ya uso ili wasije wakasahau, na pamoja kwenye mikono walikuwa wanazifunga zile amri 10 za Mungu. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine, sijui usimshuhudie jirani yako kwa uongo, usiue, usizini. Walikuwa wanaziandika panapo mikono na kwenye mapaji ya uso walikuwa wanazibandika. Yeremia anasemaje? Wakati utafika ambapo amri zangu zitachorwa kwenye mioyo ya kwenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo anazitoa kwenye namna ya nje, anazirejesha kwenye namna ya ndani. Halo, halo. Sasa ndio maana nikaanza kwa kusema moja ya kitu ambacho Yesu alikifanya, alibadilisha hekalu la nje akalifanya kuwa hekalu la ndani. Na ndio maana sasa tunarudi kwenye mstari tuliosoma. Paulo anasema hivi, hamjui kwamba mwili wenu ni hekalu? Halo. Manake anajaribu kututoa kwenye ufahamu na fikra kwamba ili ukutane na Mungu ni lazima uende kwenye hekalu. Anasema nimeibadilisha miili yenu imekuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana kwenye Warumi sura 12 kuna mahali anazungumza, anasema itoeni miili yenu, itoeni miili yenu. Oh, ngoja tusome. Warumi sura 12 mstari wa kwanza. Warumi sura ile ya 12 mstari wa kwanza. Ngoja nikusomee pale. Anasema basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, maana ndiyo ibada. Maana ndiyo, anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Itoeni miili yenu kama dhabihu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa unielewe, nilianza na statement ya kusema Yesu alibadilisha miili ya kwetu kuwa hekalu. Kwa hiyo mwili wako wewe na mwili wangu mimi ni hekalu. Narudia tena, mwili wako wewe, mwili wangu mimi ni hekalu. Na kwa sababu ni hekalu, ndani ya hekalu moja ya kitu kilichokuwa kinakaa ndani ya hekalu ilikuwa ni nguvu za Mungu ama utukufu wa Mungu ulikuwa unakaa ndani ya hekalu. Kwa hiyo Mungu akikutazama kutokea juu mbinguni, mwili wako hauoni tu kama mwili, anauona kama kibebeo cha nguvu za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Taratibu tu utanielewa, naenda mahali pazuri utanielewa tu. Mungu akikutazama kutoka juu mbinguni, anautazama mwili wako kama kibebeo, a container.
Kibebeo cha nguvu za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kuna mtu anaweza kaniuliza, jana mtumishi ulituambia nguvu za kimungu zinakaa rohoni. Sikiliza hii, nguvu ikishazalishwa rohoni, ili iweze kutenda dhambi ni lazima mwili wako utumike. Alo, alo, nasema hivi, ukishazalisha nguvu rohoni, udhihirisho wa nguvu za Mungu kutoka rohoni ili udhihirike kwenye ulimwengu wa damu na nyama, mara zote Mungu atatumia mwili wako. Ndio maana Biblia inasema itoeni miili yenu kama dhabihu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa changamoto tulionayo ni hii. Mwili umekuwa ni bidhaa adimu kwenye ulimwengu wa giza na kwenye ulimwengu wa nuru. Narudia tena, mwili wa kwako na mwili wa kwangu umekuwa ni bidhaa adimu kwenye ulimwengu aidha wa giza au wa nuru. Kwa nini? Shetani ni roho na Mungu ni roho, na wote wanataka kuoperate kwenye ulimwengu huu wa damu na nyama. Hivyo basi, ili waweze kuwa na kibali cha kutumika kwenye ulimwengu huu wa damu na nyama, ni lazima watumie mwili wa mwanadamu. Pigie Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Narudia tena, shetani ni roho, Mungu ni roho. Roho haziruhusiwi kuwepo kwenye huu ulimwengu kama hazina mwili. Na ndiyo maana Yohana 1 sura ya 14, naye neno akafanyika mwili. Kwa nini neno alifanyika mwili? Alifanyika mwili kwa sababu ili roho iwe na uhalali wa kukaa kwenye huu ulimwengu inahitaji mwili. Kwa hiyo mwili wako, mwili wangu ni bidhaa adimu. Ndio maana mapepo yanatafuta mwili wako, ndio maana waganga wanatafuta mwili wako, ndio maana wachawi wanatafuta mwili wako. Kwa sababu gani? Udhihirisho wa nguvu aidha zinazotoka kwenye ulimwengu wa giza au zinazotoka kwenye ulimwengu wa nuru wa Baba yetu, zote zinautaka huu mwili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mwili upo katikati, una struggle kushoto na kulia, unapambana katikati kuona kwamba nitatimiza mapenzi yaliyo ya nani. Ndio ile niliwaambia jana, Paulo inafika kipindi anasema yale ninayotaka kuyafanya siyafanyi, yale nisiyotaka kuyafanya ndiyo ninayoyafanyaje? Yafanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna yale ambayo anataka kuyafanya Paulo anaona hafanyi. Kuja Evening Glory, Paulo anataka kuja Evening Glory lakini anashikwa, anaambiwa umerudi nyumbani umechoka. Paulo anataka kuja kufunga lakini mwili unamwambia usifunge, una vidonda vya tumbo. Paulo anataka amtolee Mungu sadaka, anambia utamtoleaje Mungu sadaka wakati huna hela wewe? Hiyo hela si bora ukafanya 1 2 3, si ukapandisha angalau hata kozi 2 3. Kwa hiyo anasema kile ninachotaka kukifanya nashindwa kukifanya, lakini kile nisichotaka kukifanya ndicho ambacho ninachokifanya. Kwa sababu gani? Kuna namna mwili wake unapambana na ibebe kipi kichukue kipi. Alo, alo. Sasa tunarudi. Ukifanikiwa kufunga kwa uaminifu na ukaomba kwa uaminifu, ndipo Mungu anaporejesha mwili wako kuwa hekalu lililo kamilifu. Kwa nini? Jana nilisema mfungo wa mwili tafsiri yake tunautaabisha mwili na mawazo yake na fikra zake, tunaruhusu yaliyo mapenzi ya Mungu yatendeke kwenye maisha ya kwetu. Ninarudia, mfungo wa mwili unapofunga, katika tafsiri iliyo nyepesi, mfungo wa mwili unautaabisha mwili wako, unautaabisha, unadhibiti mwili wa kwako, kwa sababu mwili ndani yake una mawazo, una fikra za kwake. Kwa hiyo unautaabisha, ni kama unaudhibiti, ni kama unaucontrol mwili wa kwako, ili kiweje? Ili uweze kusikia kilicho cha kimungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ili uweze kupata nguvu za kimungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mgeuke jirani yako afumbe jirani, mwili wako ni kibebeo cha nguvu za Mungu. Mshike mwambie mwili wako ni kibebeo cha nguvu za Mungu. Mtikise tikise kidogo kama unamweza, mwambie mwili wako ni kibebeo cha nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya. Natamani hiyo iingie, kwa sababu kwa kadiri tutakavyokuwa tunaendelea kufunga kwenye siku hizi 40, kuna vitu utaona vinaanza kubadilika. Kuna mambo utaona yanaanza kubadilika. Cha kwanza ambacho Mungu ataanza kujenga kama una uaminifu kwenye mfungo huu, cha kwanza ataanza kukutengenezea stamina ya maombi. Kwa sababu niliwaambia jana, kwa kadiri unavyokaa muda mrefu pasipokula, sikuwaambia hii, kwa kadiri unavyokaa muda mrefu pasipokula ama kunywa, ndivyo ambavyo mwili wako unazidi kuadapti vitu vya rohoni. Kwa sababu Biblia inatuambia Mungu hali wala hanywi. Kwa hiyo kama unakaa muda mrefu uli na kunywa, maybe 12 hours, masaa 12, uwe na uhakika na muda huu wa masaa 12 ukawa na session asubuhi, mchana, jioni, kama hivi tunakutana kwa pamoja tunaomba. Kuna namna mwili wako utaanza kujitengeneza, utaanza kujitwin, alafu utaanza kuona utofauti. Utofauti wa kwanza utaanzia kwenye maombi. Maombi yatakuwa yanaenda. Niliwaambia watu jana, kuna tofauti kubwa sana mtu anayeomba ameshakula chapati, maandazi, kalimati, vitumbua, sambusa, bagia za kuchoma, kitimoto, ameshushiana na nini na juisi ya machungwa amechanganya na maembe na machenza, afu kamwambia haya tuombe, ni shida. Lakini ukiwa haujala, ndio maana nikawaambia watu jana, hakuna maombi mazuri kama maombi ya asubuhi. Kwa sababu gani? Usiku mfumo wa umeng'enyaji wa chakula umeshafanya kazi, na kuna namna ambavyo kipindi chote ulipokuwa umelala roho yako tayari na yenyewe ilikuwa inafanya kazi kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo ukiamka asubuhi, you are so so fresh, uko vizuri sana kiasi kwamba ukisema Baba imefika. Lakini ikifika saa 4, mtumishi wa Mungu, chapati, vitumbua, maandazi, sijui nani, chai ya maziwa, umeshagonga kitambi ndwi, nipeni nayo maji ya hili, umeshushia na maji ya hili. Tukikuita uje kuomba, tutakuwa tunakutafuta shida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, mwili wako hajasikia, mwambie mwili wako ni kibebeo cha nguvu za Mungu ukiwa unafunga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa natamani nikuonyeshe angalau kidogo kutoka kwenye Biblia watu ambao miili yao ilifanyika kuwa vibebeo vya nguvu za Mungu. Miili yao ilifanyika kuwa vibebeo vya nguvu za Mungu. Miili yao ilifanyika kuwa vibebeo vya nguvu za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani kwamba walikuwa ni wafungaji, walikuwa wanafunga, walikuwa wanafunga na kuomba, walikuwa wanafunga na kuomba. Alafu nguvu zile za rohoni zikatransmit, zikatoka rohoni zikaingia kwenye miili ya kwao. Jina la Bwana libarikiwe sana. I need to show you. Ngoja nikuonyeshe. Zaidi ya kufungua kile kitabu cha kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 5 na mstari wake ule wa 15. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari ule wa 15. Kunda Zakaya. La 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 la. 5:15, 5:15, 5:15, 5:15, 5:15, 5:15, Matendo ya Mitume. Kama umefika nisaidie kusema amen. Ongeza sauti yako, sema amen. Ongeza tena sauti, sema amen. Sijasikia sauti yako tena, sema amen. 5:15 maandiko yanasema hivi: hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro. Ili Petro akija, ili Petro akifanyeje? Akija, ngawa kivuli chake kimwangukie mmoja wao. Mstari wa 16, nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta wagonjwa na walioudhiwa na mapepo wachafu, na wote wakaponywa. Kazantasaya. Ilikuwa ni njia panda. Yaani tuseme sasa hivi hapa pale kwenye ile kona kuingilia kanisani tunaweka majamvi, tunaweka na magodoro, alafu tunalaza hapo wagonjwa, watu waliopagawa na mapepo ya kila namna. Kile pale ni kivuli changu. Sio Petro aweke mkono juu yao. Yaani wanasema ngawa kivuli, yani japo. Ukiangalia kwenye Biblia za Kiingereza anatumia neno angalau.
Yaani ilikuwa ni swala la kivuli cha Petro kimwangukie mgonjwa. I need people to connect kwa sababu tunataka tuende level nyingine. Watu wa Mungu tunaenda sawa? Nataka watu wa connect, tunataka tuende level nyingine. Mgeukie yako, tunataka level nyingine za upako. Hajasikia, mgeukie mwambie tunataka level nyingine za upako. Na mimi nawaambieni Mbezi Luis mwaka huu upako ni wa kwetu. Upako ni mali yetu. Mjanielewa bwana, bwana mjanielewa. Nimesemaje? Mbezi Luis mwaka huu ndo tuna hatimiliki ya upako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Biblia inasema hivi, Petro hali akiwa anapita, sio aweke mikono juu yao. Kivuli kimwangukie mgonjwa. Sio baba nakuja sasa nabomoa, baba navunja. Kwamba Petro anapita kivuli kimwangukie. Jamani, kuna watu mnaniangalia kama sijasoma Biblia vile. Ngoja nirudi kwenye Biblia. Naona kuna watu mnaniangalia kama natunga. Hebu turudie tena hiyo Matendo ya Mitume sura 5 mstari wa 15, alafu tusome wote. Matendo sura 5 mstari wa 10. Kuna watu wananiangalia kama mtumishi unachozungumza hivi ni kweli au umekuja na freestyle? Turudi jamani, Matendo ya Mitume sura 5 mstari wa 15. Na naomba tusome wote kwa pamoja. 1 2 3 tusome. Ili Petro akija. They were not, hawakuwa wanamsubiria Petro, walikuwa wanakisubiria kivuli. Jamani, mimi Mungu nitafanyaje nieleweke hapa? Hawakuwa wanamsubiria Petro, walikuwa wanakisubiria kivuli cha Petro. Yaani walichokuwa wanasubiria, walikuwa wanasubiria ni kivuli cha Petro. Means huyu mtu alikuwa na upako kiasi kwamba mpaka kivuli cha kwake kilikuwa na nguvu za Mungu. Masanta la bokoza bayanta. Alikuwa na nguvu kiasi kwamba alikuwa hahitaji kuweka mkono kwa mtu. Alikuwa hana hiyo shida kuweka mkono wa mtu. Alikuwa akipita, yani watu wanapambana, Petro leo yuko wapi? Hawapambani na Petro, wanapambana na kivuli chake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwenye mfungo wa siku hizi 40, acha nguvu za Mungu zikaende pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana. Kwenye mfungo wa siku hizi 40, acha nguvu na upako ziende pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa unielewe, yani upako uliokuwako kwa Petro si tu kwamba ulikuwa kwenye mwili wa Petro, mpaka kwenye kivuli cha Petro kulikuwa na nguvu za Mungu. Ukitafuta tabia moja ya Petro, Petro alikuwa anaomba na kufunga. Ukitafuta tabia moja ya Petro, jamaa lilikuwa ni ombaji na lina fast. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alikuwa anafunga na kufanyaje? Na kuomba. Kwa hiyo kiasi kwamba ikafika kipindi, yani watu hatupambani na Petro, tunasubiri tu kama kajua kawake. Maana wakati wa hata asubuhi nafikiri kivuli kinakuaga kipo. Lakini tunasubiri jua mchana wake ndio kivuli kinaonekana vizuri, mwangaza ukiwepo. Tunapambana na kivuli cha Petro. Inawezekana na kwako pia. Umeitikia kinyonge sana. Na nakwambia hata usione shida. Niliwaambiaga mambo ya rohoni hayahitaji sana uelewe. Yani sasa mtumishi, mimi nataka nijue yani kwamba iko kivuli yani nini? Sio kazi yako. Sio kazi yako. Sio kazi yako hiyo. Yaani mtumishi, mimi kwanza unanichanganya. Yani kwamba yani iko kivuli, yani kwamba mechanism gani? Hata mimi mwenyewe sijui. Nachojua kivuli kinaponya. Mimi mwenyewe sijui. Maana kuna watu hapa mmekaa yani sasa mtumishi go deeper, ni deeper, deeper, deeper wapi? Maana kuna watu hapa kidogo waniambie go deeper papa, siendi popote deeper, nimeishia hapo hapo kwamba kivuli cha Petro kilikuwa kinafanyaje? Kinaponya. Ninachojua kivuli ni mtu mwenyewe, kwa sababu hata wachawi wanatumia vivuli kuloga.
Kwa hiyo mtu akipata kivuli cha mtu amempata mtu mwenyewe. Akipata unyayo wa mtu amempata mtu mwenyewe. Kwa hiyo manake upako uliokuwako kwenye mwili wa Petro haukuishia tu kwenye mwili wake, ulienda mpaka kwenye kivuli chake. Lakini kwa sababu gani? Petro alikuwa anafunga na kuomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikikaa hapo naweza nikawaka, na natamani niwafundishe. Nikiendelea kukaa hapo nitachanganyikiwa, alafu ibada inaweza ikaharibika. Nataka nikufundishe leo Matendo ya Mitume sura ile ya 19. Matendo ya Mitume sura ile ya 19. Matendo ya Mitume sura ile ya 19. Kumbuka na kufundisha mwili wako kama kibebeo cha nguvu za Mungu. Pale unapofunga na kuomba, Mungu ana change, Mungu anabadilisha frequency za kwako na mwili wako unakuwa kibebeo cha nguvu za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Matendo ya Mitume sura ile ya 19 mstari wa 11 na wa 12. Matendo ya Mitume sura ile ya 19 mstari wa 11 na wa 12. Na kama umefika nisaidie kusema amen. Saidia kusema amen. Biblia inasema hivi: Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Sema miujiza ya kupita kawaida. Ongeza sauti yako, sema miujiza ya kupita kawaida. Sema miujiza ya kupita kawaida. Sema 2024 kupitia mfungo huu wa siku 40 ninategemea miujiza ya kupita kawaida. Alafu sema amen. Ukienda pale mwishoni anasema mstari wa 12, hata wagonjwa wakaletwa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yakawaondokea, pepo wachafu wakatoka. Sasa unisikilize, Biblia inasema leso na nguo zilizotoka mwilini mwake. Biblia haisemi walienda kununua vitambaa dukani wakaviombea. Sio vibaya, sio vibaya. Vibaya ukianza kutuuzia, hiyo ni biashara inakuwa. Ukianza kutuuzia vitambaa hivi, hiyo ni biashara. Nguo tunaombeaga, hata hapa kuna watu tunaombea nguo za nini hivi. Sasa nataka nikupe notion. Of course unaweza ukawa ni ufunuo mwingine kwa watu wengine, lakini mimi ngoja niongee hiki kilichoandikwa kwenye Biblia. Biblia inasema hivi, hata leso na nguo zilizotoka kwenye mwili wa Paulo. Nirahisishe, hata shati na suruali na leso nilionayo ilipomfikia mgonjwa akapokea uzima. Tafsiri yake ni hii: upako aliokuwa nao Paulo haukuishia tu kwenye mwili wa kwake, uliaffect mpaka nguo za kwake. Ndivyo maandiko yanavyosema, kwa sababu watu walipokuwa wakiguswa na leso, walipokuwa wakiguswa na nguo za Paulo, wakawa wanapokea uzima, wakawa wanapokea afya. Sasa moja ya sifa kubwa ya Paulo alikuwa ni muombaji na mfungaji. Ndio maana mimi ufunuo siku 40, I don't take it for granted. Siuchukuli kawaida. I take it very serious. Kwa sababu tuko sheli tunajaza mafuta. Geukeje nako mwambie tuko sheli tunajaza mafuta. Mwambie tuko sheli tunajaza mafuta. Tunajaza mafuta. Biblia inazungumza, mimi nimesoma kitabu kilichokuwa kinaelezea historia ya Paulo. Kinaitwa jina lake lile la kwanza Sauli. Sauli wa Tarso mpaka Paulo. Kuna kitabu kinaelezea historia kwake. Wanasema yule jamaa alikuwa anaomba kiasi kwamba alikuwa mpaka na kibiongo. Wewe ukifunga sasa hivi majirani wote wanajua. Nakwambia tuko kanisani kwetu tuko kwenye 40, nakwambia mfungo umenikamata huo, nakwambia. Naambia Mama John, yani nakwambia, yani hapa sielewi, mbele naona giza, miguu imekuwa mizito, siku 12 ukienda kavu. Amini masaa 12 ukienda kavu, mtumishi wa Mungu, tunakubeba kabisa. Moja ya sifa ya Paulo alikuwa mfungaji na mwombaji mzuri sana. Na kwa sababu hiyo nguvu za Mungu, nimekwambia mwili wako ni unajua tuna, of course Biblia inazungumza habari ya mwili ni kizuio. Na kwa nini mwili unakuwa kikwazo? Kwa sababu vile vile unaweza ukabeba kitu cha kimungu. Hakuna namna Mungu anaweza kuoperate kwenye ulimwengu pasipo kuutumia mwili wa mtu, kwa sababu chenye uhalali wa kuishi kwenye ulimwengu ni mwili wako, sio roho yako.
Kwa hiyo kilichokuwepo kwenye roho ili kiweze kutoka kwenye ulimwengu wa damu na nyama, Mungu anatumia mwili wa kwako. Ndio maana anasema wekeni mikono juu ya wagonjwa. Mikono kwa sababu gani? Mkono ukiweko, kilicho cha rohoni kinatoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Natamani ujue, na ukijua hilo kuna namna utaanza kuutunza mwili wako. Hautakula saa 8 ya usiku maandazi, vitumbua, bagia, chapati, scones saa 8 ya usiku unaenda kulala. Utautunza vile mwili wako. Kwa sababu hili ni hekalu kama tulivyosoma mara ya kwanza. Ili Mungu aweze kujidhihirisha atatumia huo mwili. Unapofunga na kuomba manake unatiisha mwili na mawazo yake yote. Alafu kusudi la Mungu linanyanyuka katikati. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu tunauona utukufu wa Baba, wa mwana wa pekee atokaye kwa Baba, ambaye amejaa neema na kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ambapo sasa nguvu za Mungu zinaanza kudhihirika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninakuombea katika jina la Yesu. Kama kuna kitu unahitaji kwenye mfungo huu wa siku 40 ambazo tuko nazo, acha Mungu akaachilie upako kwa ajili ya kwako. Sijajua kama kuna watakatifu wa Bwana ambao wanapokea mahali hapa. Acha Mungu akaachilie upako kwa ajili ya kwako. Acha Mungu na Biblia inasema upako unajenga nira. Kuna kipindi tunachohitaji, hatuhitaji hela. Kuna kipindi tunahitaji upako ili uweze kukata nira, ili uweze kuvunja nira. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mazingira tunakutana nayo, hatuhitaji hela mfukoni. Kuna mazingira tunakutana nayo, tunahitaji upako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huko Mkuranga kwetu, jana wapeni shuhuda za Mkuranga sasa. Huko Mkuranga kwetu kulikuwa kuna nesi mmoja alikuwa na nyumba yake kwa pembeni. Alafu pembeni alikuwa kuna mama yangu mmoja, yule mama sasa hivi ni marehemu, ndo alikuwa anaitwa Mama Suma. Yule mama ndo mimi nilivyookoka alinipokeaga na fellowship kijana nilikuwaga niko peke yangu. Yule mama alikuwa muombaji sana. Sasa huyu nesi wa pembeni, wote tulikuwa tunaabudu kanisa moja. Yaani huyu mama wa pembeni ambaye ni nesi na huyu mama Mama Suma na yeye tulikuwa wote tuko KKKT Mkuranga. Na sasa huyu wa huku nesi yeye alikuwa bado Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na huyu nesi na huyu Mama Suma walikuwa makabila yao walikuwa ni watani, Mchaga pamoja na Mpare. Kwa hiyo Mama Suma akiamka usiku kukiwasha, anakiwasha, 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 anakiwasha. Akiomba kwa nguvu makelele, huyu huku nesi ana mind usiku. Ambia bwana, akiamka asubuhi anamtania, si kila utani ni utani, kuna utani mwingine mtu anapitisha ukweli. Akiamka asubuhi anambia, mtani unatupigia kelele kweli. Unatupigia kelele, huu unapiga kelele. Mungu amesema wewe omba tu mahali pasiri utasikika. Unapiga makelele, unapiga makelele. Kwa hiyo akawa anamsema, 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 anamsema. Na huyu Mama Suma akawa acha, anaendelea kuomba, anaendelea kuomba. Siku moja huyu nesi alifungua duka lake la pharmacy. Alipofungua duka la pharmacy ikabidi amchukue binti kutoka mkoani ili aje kumsaidia kuuza ile duka la pharmacy. Yule binti akaja akakaa wiki ya kwanza, akakaa wiki ya pili. Sasa kumbe yule binti alikuwa na manguvu ya giza. Siku hiyo asubuhi anaambiwa jiandae, nenda dukani kafungue duka, maisha ya kuuza duka liendelee. Yule binti sijui walikozana nini. Sasa wanaodili na masuala ya mapepo wanajua kuna mapepo mengine ili ya raruke likikwazwa, yani mtu akikwaza, akikasirika yanapanda, anapanda. Kwa hiyo yule binti alikoruzana na yule nesi. Kwa hiyo walivyokoruzana koruzana, akakasirika kasirika, maruani akapanda. Yule binti akakimbia jikoni, akaenda akachukua nini? Kisu. Anamkimbiza nani? Yule nesi. Anataka kumchoma. Pepo limeshapanda kipindi hiko, limechukua kisu, anataka kumchoma nesi. Haya, nikuulize, nesi alikimbilia wapi? Swali langu ni hili. Nesi alikimbilia wapi? Mama Suma ndo na siku hiyo Mama Suma ananielezea, da Mungu amlaze mahali pema yule mama. Ananiambia, mwanangu, siku hiyo Mungu alinipa upako. Na unajua Mungu bwana, ukishateseka sana, kuna mahali Mungu anakuonyeshea rehema kubwa kubwa kweli kweli. Mama Suma anakuambia siku hiyo nilisimama kama Yesu hivi mwenyewe. Yule mama akakimbia, wewe Mama Suma, pepo limepanda huku, limepanda. Yule mama akaingia chumbani kwa Mama Suma. Ameingia mpaka, yule mama alikuwa ni mjane, yule Mama Suma alikuwa ni mjane. Akaingia mpaka chumbani. Anambia vipi? Anambia kuna pepo linakuja. Lile pepo lilipofika kwenye mlango wa Mama Suma, kwanza likapigwa nani bumbuazi, likasimama na kisu. Mama Suma amesimama akasema, ananiambia nikatoka mlango wangu wa chumbani, korido hivi ndefu, akasimama hivi kwa akawa anaonana. Kwa Mama Suma kipindi amesimama huko. Kuna kipindi unajimwamba fai kwenye maeneo yako. Mama Suma akasema, haya, achilia iko kisu, yuko mbali hapo.
Achilia iko kisu. Anasema hata mimi mwenyewe kipindi naongea ndani nilikuwa naogopa. Anasema hata mimi mwenyewe kipindi naongea maneno ndani nilikuwa naogopa. Anasema hapa kama angekuwa iko serious tungeingia wote chumbani tungejifungia. Mama Suma akamwambia achilia iko kisu na kuamuru katika jina la Yesu, achilia iko kisu. Kweli mkono ukaanza. Sasa hayo mambo yote yule nesi yuko nyuma anafanyaje? Anaona. Kweli akaona mkono umeanza kulegea, kisu kikaanguka. Alafu akapata, anasema nikapata kisu. Unajua kuna kipindi ukipiga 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 pepo ikaitika papo, watumishi wanajua confidence inaongezeka. Kwa hiyo kisu kilivyoanguka chini, Mama Suma confidence ikafanyaje? Ikaongezeka. Haya, nakuamuru njoo. Kweli pepo lika nakuja kama zombi, nakuja kama zombi, na kuamuru piga magoti, piga magoti, kwa sababu imeandikwa kwa amini, kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa. Piga magoti. Huyu nesi yuko nyuma anaangalia, ana hela zake, nesi mzuri tu, yuko vizuri. Akapiga magoti mpaka chini, akamwambia anakuamuru toka, toka, toka. Natoka, natoka, natoka. Anasema kipindi nikamwambia usitoke kwanza, ngoja nijimwomba fai. Nani amekutuma? Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya, niambieni hapo, 20,000 ingemtoa hapo? 30,000 ingemtoa? Kuna kipindi unachohitaji ni upako tu. I'm telling you. Sometimes what you need is anointing. Kwani ilikuwaje kwa Petro na Yohana saa 9 alasiri walipokuwa wanaenda kusali? Wakafika pale wakakutana na jamaa omba omba, saidia baba, saidia baba, saidia baba. Petro akamwambia sikiliza, hatuna hata senti 5. Yaani hapa tulipo tuko weupe na kanzu zetu tu tumekuja kuabudu. Ila tulicho nacho hiki si tunacho upako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Jamaa akasimama akaenda. Alichokipata kilikuwa kikubwa zaidi hela kuliko hela walizokuwa wanampa, kwa sababu hela alizokuwa anapewa zilikuwa zinamfanya aendelee kuwa omba omba pale. Sijajua kama kuna watakatifu wa Bwana na wahubiria. Zile hela alizokuwa anapewa pale zilikuwa zinamfanya anaendelea kuwa omba omba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ukikutana na upako, upako unakupa kitu kipya, unakupa na hela pia. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, acha kwenye siku hizi 40 ukauone mkono wa Bwana. Pigie Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mgeuke jirani yako mwambie na kuombea uwe kibebeo cha nguvu za Mungu. Mwambie na kuombea uwe kibebeo cha nguvu za Mungu. Mwambie na kuombea uwe kibebeo cha nguvu za Mungu. Ukiingia kwenye biashara yako watu wajue kuna mlokole ameingia. Ukiingia ofisini watu wajue umeingia. Ukiingia nyumbani watu wajue umeingia. Mahali popote utakapogusa atmosphere ibadilike, atmosphere, acha atmosphere ikabadilike. Sijapata bado watakatifu wa Bwana mahali hapa ambao wanasema popote utakapoingia atmosphere ibadilike. Ukifika mahali penye giza nenda ukafanyike nuru, ukaangaze kwenye hilo eneo. Mapepo yakakukimbie, majini yakakimbie, wachawi wakakimbie, waganga wakakimbie. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana ambao wananielewa mahali hapa. Na mimi ninatamka waziwazi katika jina la Yesu Kristo, ni maombi yetu ndani ya siku hizi 40, acha Bwana akakufanya uwe kibebeo cha nguvu za Mungu. Acha Jehova akakufanya uwe kibebeo cha nguvu za Mungu, ukabebe nguvu za Mungu ambazo zitasaidia familia yako, zitasaidia ukoo wako, zitasaidia kampuni yako, zitakusaidia kwenye elimu yako. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ngoja tumalizie mtu wa mwisho ambaye alikuwa na yeye ni kibebeo cha nguvu. Mwili wake ulikuwa kibebeo cha nguvu za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wafalme wa Pili sura ile ya 13 mstari wa 20 hadi ule wa 21. Wafalme wa Pili sura ile ya 13. Wafalme wa Pili sura ile ya 13 mstari ule wa 20 hadi ule wa 21. Wafalme wa Pili sura ile ya 13 mstari wa 20 hadi ule wa 21. Wafalme wa Pili sura ile ya 13. Wafalme wa Pili sura ya 13 tutasoma mstari ule wa 20 hadi wa 21. Kama umefika nisaidie kusema amen. Kama umefika nisaidie kusema amen. Acha mikono yako ikabebe upako wa nguvu za Roho Mtakatifu. Acha mikono yako ikabebe upako wa nguvu za Roho Mtakatifu. Watu waniambie amen. Acha mikono yako ikabebe upako wa nguvu za Roho Mtakatifu.
20:21 Wafalme wa Pili sura ya 13, maandiko yanasema hivi: Elisha akafa. Emsema Elisha akafa. Ongeza sauti yako, sema Elisha akafa. Nao wakamzika. Basi vikosi vya Wamoabu wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Mstari wa 21. Ikawa walipokuwa wakimzika mtu akaangalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha alifufuka. Sijui kama mnanielewa nyewe watu. Brother Kuyenga, huyu ni mtu alikuwa ashakufa tayari. Mifupa ya mtu aliyekufa. Sasa kumbuka nimekwambia mwili wako ni kibebeo cha nguvu za Mungu. Kwa hiyo nyama zote za kwenye mwili zilipoondoka, mifupa ilipobaki ilikuwa bado ina upako. Watu walipokuwa wanaenda kuzika wamebeba maiti, wakaona kuna vikosi vya watu vinakuja kuwavamia, wakaacha, wakaahirisha mazishi, wakasema ah, ya nini we? Wakachukua maiti wakaitupa kwenye kaburi la nani? La Elisha. Walioenda Israeli wataelewa hiki kitu. Israeli hawaziki kama sisi tunavyozika. Wanauweka mwili mahali, haya manyama yakishaondoka wanachukua mifupa afu ndo wanaenda kuhifadhi mahali pengine. Na nilishangaa, nilikuta baba anajua Israeli kuna mahali unakuta kuna makaburi zaidi ya matano. Yaani mtu anazikwa chini, linawekwa jiwe, anazikwa kwa sababu wenyewe wanachozika ni ile mifupa. Kwa hiyo kaburi la Elisha mifupa yake ilikuwepo. Mwili wa mtu aliyekufa, maiti ilipoangukia mifupa ya Elisha ikafufuka. Kama imeandikwa manake ni ya kwetu. Yaani kama imeandikwa manake ni ya kwetu. Tukishindwa kutembea kwenye hizi level ni sisi tu wenyewe tumeamua kutokutembea kwenye hizi level. Sasa usitegemee nitaanza haya ya biashara yako ni mfupa, ndoa yako ni mfupa. Siwezi fanya hivyo vitu. Ninachojaribu kukwambia hapa ni hiki kwamba kuna kiwango cha upako kinachokaa kwenye mwili wako. Kuna level of anointing. Na unaipataje? Unaipata kwa kufunga na kuomba. Unaipata kwa kufunga na kuomba, kwa sababu unapofunga na kuomba unaupa mwili wako nafasi ya kupokea vitu vya rohoni. Kesho nitaendelea hapo kwa Elisha, lakini niwape ushuhuda wa mama mmoja mimi nilimsoma. Kuna kitabu kimoja kinaitwa God's General, watu ambao walitembea na Mungu humo ndani. Unakutana na watu kama wakina Charles Finney, wakina Wigglesworth Smith. Kuna mwana mama mmoja anaitwa Kathryn Kuhlman. Huyo mama unaambiwa alikuwa anafunga kiasi kwamba akivaa kijola ama akivaa gauni agunduliki mbele ni wapi, nyuma ni wapi, shapeless. Ukienda kwenye YouTube andika tu anaitwa Kathryn Kuhlman. Walikuwa wakijua kwamba leo Kathryn Kuhlman anakuja kupanda ndege boarding, anaenda kwanza yeye mwenyewe, wanakagua tiketi zake, wanakagua kila kitu, wanampandisha, anaenda anapanda kwenye ndege, anakaa. Kwa nini? Alikuwa akiambatana hivi na watu wengi, watu wanaanguka. Sio kwa sababu ya mapepo, nguvu, upako aliokuwa nao. Sio kwa sababu watu wanaanguka na mapepo, kwa sababu yani sio kwamba nimesema sasa toka achia, yeah, sijapiga kelele. Yule mama anasema alikuwa akitembea hivi, yani na waligundua hiyo baada ya mara mbili mara tatu, akienda airport kupanda ndege, akipanda ndege akiongozana na watu, watu wanaanguka. Kwa hiyo wanaangalia kwenye boarding list ya watu ambao wanapanda ndege, wakiona jina la Kathryn Kuhlman wanasema atakuwa wa kwanza kupanda kwenye ndege na atakuwa wa kwanza kushuka kwenye ndege.
kwa sababu ya nguvu walizokuwa nazo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana nikakwambia kuna vitu unapitia, huhitaji hela, unahitaji upako. Kuna magonjwa unapita nayo hayahitaji hela, yanahitaji upako, kwa sababu hospitalini wameshakwambia nenda kaishi nalo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika tafsiri nyingine naweza nikakwambia kuna mambo upako unafanya, hela haifanyi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Narudia tena, kuna mambo upako unafanya, hela haifanyi. Kuna mahali hela inaweza ikawa na majibu, lakini kuna mahali upako una majibu kwa ajili ya kwako. Na mimi ninakuombea, nazungumza hivi ili upate njaa, upate kiu, upate shauku kwamba Mungu nione matokeo kwenye hiki ninachofunga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ufunge kiasi kwamba ukisimama kwenye biashara ya kwako ukisema, Baba, naiamuru kaskazini, naiamuru kusini, naiamuru mashariki, naiamuru magharibi, iniletee wateja, wateja waje kwako katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani wewe uamuru nini unataka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ufunge kiasi kwamba nguvu zijawe ndani yako, kiasi kwamba unao uwezo wa kusema, Baba, leo nataka wateja fulani waje hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema mtasema na yatatokea yale mnayosema, ndivyo Biblia inavyosema. Lakini ni gharama. Gharama gani? Ni kufunga na kuomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimalizie na kitu ambacho Yesu alikizungumza kwenye Mathayo 17 mstari wa 21. Maandiko yanatuambia ule mstari, Mfinanga naenda taratibu. Ngoja nimalizie taratibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na muda wangu umeisha. Ngoja nimalizie yako kwa mfano katakusaidia. 17:21, huo mstari unaojua sana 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 sana, unauelewa vizuri sana, sina haja ya kuongea sana. Mstari unasema hivi, namna hii haitoki bali kwa kusali na kufanyaje? Na kufunga, ama kwa kufunga na kuomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndivyo ambavyo mstari unasoma. Sasa tulio wengi tunasoma hako ka mstari tu, alafu tunapambana nacho, hatuangalii ulitokea wapi. Hii ilikuwa kesi. Yesu amepelekewa, amini wanafunzi wa Yesu wamepelekewa mtu ambaye alikuwa amepagawa na mapepo. Walipopelekewa yule mtu, toeni mapepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 damu ya Yesu, moto wa Yesu, piga kelele, piga kelele, ngoma inawaangalia tu, inawaangalia tu, inawaangalia tu. Biblia haituambii mawasiliano yaliyofanyika baina ya wale walioleta pepo na wale wanafunzi, lakini Biblia inatuambia wale walioleta yule mtu mwenye pepo walimpeleka kwa Yesu, na walienda kisharishari, walienda kumshtaki, walienda kuwashtaki wanafunzi wa Yesu kwamba Bwana, tumepeleka mtu huyu kwa wanafunzi wako, wamefeli, wameshindwa. Katika tafsiri nyingine nakwambia, alo, wewe unajua una wanafunzi unawategemea, lakini ndugu yangu huna jambo, hamna chochote, kazi niliyowapa wameshindwa kuifanya. Maandiko yanasema Yesu akakemea lile pepo, mara moja lile pepo likafanyaje? Likatoka. Sasa ukisoma, kwa sababu hiyo habari imeandikwa kwenye zile tunaita synoptic gospel, Mathayo, Luka pamoja na Marko, injili zote tatu zimeandika hiyo habari. Ukisoma kwenye Luka, Luka anaeleza vizuri, kwa sababu Luka anachozungumza anasema kwamba walipoenda faragha, ile kitu Petro ilimsumbua kwamba Bwana, how come sisi tumeomba, tumefanya njia zile zile unazofanya wewe, hatujapata matokeo uliyopata wewe, lakini wewe umefanya njia zile zile tulizofanya sisi na umepata matokeo yale yale. Kipi kiko nyuma ya pazia? Ndio Yesu anawaambia namna hii haitoki bali kwa kusali na kufunga. Sasa katika lugha iliyokuwa nyepesi anawaambia pepo mliokuwa mnapambana nalo lilikuwa na mamlaka kubwa kuliko mamlaka iliyomo ndani yenu. Kwa hiyo ili mpate mamlaka kubwa ya kutoa pepo lililokuwepo humu ndani, ni lazima mfunge na kuomba. Katika maneno ya kimjini naweza nikasema anayefunga na kuomba anaji-update, anaji-upgrade. Hizi applications za simu kuna kipindi zinakwambia fanya zi-update. Kwa hiyo a person who fasting, mtu anayefunga na kuomba anaji-update, anaji-upgrade. Either kama geji ya mafuta imeshuka anaiongeza, either kama iko kwenye kiwango kile kile anaipeleka kiwango cha juu zaidi. Kwa sababu gani? Kwenye ulimwengu wa kiroho tunasema kuna sheria na kanuni zinazofanya kazi unapopigana vita kwenye ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana Waefeso wanasema kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu Ya falme, mamlaka, sultani, kila wenye jina. Angalia, those are levels, ni levels, ni ngazi ambazo zipo. So ili uweze kupigana na wafalme kwenye ulimwengu wa kiroho unahitaji aina fulani ya mamlaka. Askari mwenye nyota moja hawezi kutoa amri kwenye askari mwenye nyota mbili, haitakaitokea. Na ndio maana kuna watu wana struggle kwenye maeneo fulani, wameombea kwa muda mrefu, lakini Mungu anakuambia funga na kuomba ili uji update, ili ujiongezee uwezo, uweze kutoka hapo ulipokwama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kumbe ukifunga na kuomba kuna mamlaka inaongezeka ndani yako. Shikilia hapo. Kesho tunaanzia kutokea hapo. Tukuze Yesu kwa makofi na mngenge na vigelegele. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba, ni salama. Unaweza ukachukua na sadaka yako ukanyanyuka kwa miguu yako. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama. Cha kutumaini, cha kutumaini sina ila damu yake,
Ila damu yake Bwana,
yake Bwana, sina wema,
sina wema wa kutosha,
wa kutosha, dhambi zangu
dhambi zangu huziosha.
huziosha, Tuimbe kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama,
twasimama, ndiye mwamba,
ndiye mwamba, ni salama,
ni salama, ni salama, ndiye mwamba,
ndiye mwamba, ni salama,
ni salama, oh, ndiye mwamba,
ndiye mwamba, ni salama.
ni salama, Tuimbe kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama,
nasimama, ndiye mwamba, ni salama,
ndiye mwamba, ni salama,
ni salama, imba ndiye mwamba,
ndiye mwamba, ni salama,
ni salama, Zopakaya zikamantorobokosa, ndiye mwamba, ni salama,
ni salama.
Tuimbe kwake,
Kwake Yesu
imba tunasimama,
nasimama,
ndiye mwamba,
ndiye mwamba, ni salama,
ni salama, ndiye mwamba,
ndiye mwamba,
ni salama,
ni salama,
ndiye mwamba.
Ndiye mwamba,
Zopakaya zikamandorobosa sopabakona. Nyanyua sadaka yako juu, sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Ongeza sauti yako, sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Nimekuja mbele ya madhabahu ya kwako.
Nimekuja mbele ya madhabahu yako.
Nimesikia neno lako.
Nimesikia neno lako.
Mwili wangu ni kibebeo cha nguvu za Roho Mtakatifu.
Mwili wangu ni kibebeo cha nguvu za Roho Mtakatifu.
Nimesikia neno lako.
Nimesikia Neno lako. Mwili wa kwangu ni hekalu na Roho wa Bwana anakaa ndani yangu na nguvu za kwake zinakaa ndani yangu.
Mwili wa kwangu ni hekalu na Roho wa Bwana anakaa ndani yangu na nguvu za kwake zinakaa ndani yangu na nimejua moja ya njia itakayonifanya nipokee upako na nguvu zikae ndani ya mwili wangu ni pamoja na kufunga na kuomba.
Na nimejua moja ya njia itakayonifanya nipokee upako na nguvu zikae ya mwili wangu ni pamoja na kufunga na kuomba.
Ee Bwana Yesu, nimefunga Na nimeomba siku hii ya leo, ongeza kiwango kipya, ongeza kiwango kipya cha upako, ongeza kiwango kipya cha upako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kiwango kipya cha upako, kiwango kipya cha upako, kiwango kipya cha nguvu zako,
Ee Bwana Yesu, Siku ya leo, ongeza kiwango kipya, ongeza kiwango kipya cha upako, ongeza kiwango kipya cha upako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kiwango kipya cha upako, kiwango kipya cha upako, kiwango kipya cha nguvu zako,
kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kiwango kipya, kiwango kipya, kiwango kipya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kiwango kipya, kiwango kipya, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye maombi, kwenye ndoa, kwenye biashara, kiwango kipya,
kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kiwango kipya, kiwango kipya, kiwango kipya, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kiwango kipya, kiwango kipya, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye maombi, kwenye ndoa, kwenye biashara, kiwango kipya.
Kora masantala magoza. Sema Yesu, mwili wangu ni hekalu lako, ni hekalu lako.
Yes. Ee Yesu, mwili wangu ni hekalu lako, ni hekalu lako.
Kuanzia sasa, acha kikawe kibebeo cha nguvu za kwako.
Kuanzia sasa, acha kikae kibebeo cha nguvu za kwako.
Sadaka yangu hii itakabali, itakabali, itakabali na mimi, Ni katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, Na kila aliye na pumzi na aseme amen.
Sadaka yangu hii itakabali, itakabali, itakabali na nini? Katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri mengi pindi Baba akiwa anakuja kutubariki.
Mshangilie Bwana tena kwa.